Msiba ulizipata muda gani, ukiwa wapi, nani alikupa taarifa hizi?
Taarifa za msiba nilizipata ilikuwa muda wa saa 6 ambapo mama alipiga simu. Lakini wakati anapiga simu nilikuwa piko pale na msanii mwenzangu anaitwa Kadada. Sasa mama alipopiga simu mimi nilikuwa nimetoka, niko pembeni naongea na simu nyingine. Kwa Kadada akaona ni sababu simu imeandika Mama Kanumba akapokea. Alipopokea akaona mama analia. Kuna mama analia aka kama amepata hofu. Baadaye ndo kushika simu akawa amemwambia Seth amefariki, Seth amefariki. Mama akawa analia. Baadaye mimi nilivyokuja, kwa yule akapata kama hofu, akasema kwanza simu amepokea sio ya kwake, lakini mimi nilivyofika nikamwambia kwani vipi? Akasema simu yako imeita, lakini mama analia. Basi nikabidi nimpigie mama nimuulize mama vipi? Ndio mama akaniambia kwamba Seth amefariki. Kiukweli naweza nikasema kifo hakizoeleki. Yaani nilistuka, niliona, yani nilijisikia vibaya kiukweli. Kwa hiyo yani hata maswali mengine kumuuliza mama nilishindwa. Lakini mama alichosema tu Seth amefariki na amefariki hapa nyumbani. Basi pale tukawa tumeongea na Nova kwa sababu Nova ni mwenyeji huku. Tukamwambia Nova, tunaomba basi kama utaweza, sababu huku ni mbali, asaidie mtu aweze kufika hapa ili kujua mwili unatokaje huku kufika Muhimbili. Baadaye mimi nikaa nimefika Muhimbili, wakawa wamekuja baadhi ya ndugu na wakafika pale Muhimbili, tukawa tuweza kuhifadhi mwili kidogo, sababu unajua mtu akishafia nyumbani tatizo ni kwamba kwanza ilichotusaidia sisi ni kwamba jana asubuhi alienda hospitali pale pale kliniki yake ya. Kwa hiyo sasa ikawa kidogo afadhali. Kwa ule usiku akawa anajua nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo tukafanikiwa kumhifadhi pale mochwari. Basi huo ndio naweza kushuhudia kwamba ndio mwisho wa Seth.
Na baada ya kumuhifadhi tumeona ni mtu wa karibu ambaye bado umeendelea kuwa sambamba na familia kuwakilisha wasanii wenzio. Kuna taratibu zozote ambazo zinaendelea ili kukamilisha mazishi?
Ya, taratibu zinaendelea. Seth atazikwa hapa siku ya Jumatatu. Kwa hiyo hapa tulipo tuko katika harakati, si peke yangu. Naweza nikaa nimetangulia, lakini wenzangu wengi ambao wote ni wasanii wenzangu, naweza nikasema pia kuna viongozi mbalimbali katika tasnia yetu wako wanaendelea na mikakati ili kusudi tu tuweze kumfikisha mwenzetu katika nyumba yake ya milele.
Mara mwisho kuzungumza na Seth mliongea nini?
Kiukweli mimi nilichokuwa namwambia Seth kwanza, cha kwanza yeye mwenyewe alikuwa anaona kama kwa nini mimi, lakini nilichokuwa nampa tu moyo kwamba Seth utakuwa vizuri. Unajua mtu yote anapokuwa anaumwa hutaki kuongea naye vitu vingi sana zaidi ya kuwa namwambia yani wewe sasa hivi mbona kesho tu utakuwa vizuri, utaamka, utaweza kutembea, utaweza kufanya chochote. Kwa muda mwingi nilikuwa namwambia hata akinipigia simu, dada, naona hivi, naambia wewe utatembea tu. Yaani mbona wewe sasa hivi ni mzima kabisa. Yaani wiki ikiisha, wiki ijayo wewe kabisa. Kwa hiyo ni hivyo, lakini yote ni yote tunasema kwamba kila kitu tunamwachia Mungu, ndo mpangaji wa yote.
Tunakushukuru sana. Asante sana.
Asante, tunaomba tu kumhifadhi mwenzetu kwa sababu hakuna anayejua kesho yake. Leo kwa Seth, kesho itakuwa kwangu, kesho itakuwa kwako. Kwa jamani, tushirikianeni kwa moyo mmoja tuweze kumhifadhi mwenzetu katika nyumba yake ya milele. Amemaliza safari yake, lakini yangu sijui.
Amen.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.